Habari, mambo vipi? Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Naitwa Rajabu Idi kutoka Tanzania Leo, na hichi ni kipindi chako pendwa cha Sauti ya Mtanzania. Bana, kama unavyofahamu kulikuwa kuna mjadala mkubwa ambao umezuka na bado upo kuhusu DP World kuwekeza kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo najaribu kupita sehemu mbalimbali kuchukua maoni ya watu, wanaelewa nini kuhusu DP World na faida zake kuelekea uwekezaji wao kwenye hiyo bandari yetu. Na kama unavyoona niko na mdau hapa mbele yako, atatoa maoni yake, anaelewa nini kuhusu DP World na then tutaendelea na kipindi. Habari kiongozi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Unaitwa nani?
Kwa majina ndugu mtangazaji, mimi naitwa Bwanku Musa Bwanku. Mimi ni mdau wa maendeleo kwenye nchi yetu. Ni mdau wa maendeleo kwenye nchi yetu.
Nadhani mjadala uliokuwa unaendelea mitandaoni pia taifa kwa ujumla, ulizua taharuki kwa baadhi ya wananchi kutokana na uelewa au na kila mtu anajua anapokea jambo kwa namna yake. Wewe DP World kuinvest kwenye bandari yetu, unazungumziaje hili swala?
Nakushukuru ndugu mtangazaji. Kwanza ndugu mtangazaji, ni lazima Watanzania waelewe kwamba bandari ni moja ya maeneo makubwa ya uchumi kwenye nchi yetu. Wengi wamekuwa wakiliita ni lango kuu la uchumi wa nchi kwa sababu bidhaa na huduma nyingi ambazo zimekuwa zikiingia kwenye taifa letu zinapitia kupitia bandari. Ambazo tunazitumia, magari ambayo tunayatumia, bidhaa, vitu vingi, zaidi ya 80% ya bidhaa zote ambazo zinaingia kwenye taifa hili zinapita bandarini. Kwa bandari ni moja ya eneo la msingi sana kwenye uchumi wa nchi yetu kwa sababu kila kitu kinapita kwenye eneo hilo. Kwa hiyo changamoto yoyote kwenye eneo la bandari linaathiri moja kwa moja uchumi na maendeleo ya mtu mmoja mmoja kule mtaani, kwa sababu bandari inachukua sehemu kubwa ya bidhaa zote ambazo nchi yetu inapata. Lakini tumekuwa tumeshuhudia kwa muda mrefu sana, tumekuwa tukisikia wafanyabiashara, tumekuwa tukiona kwa muda mrefu sana namna bandari zetu zimekuwa na changamoto kubwa sana. Tumekuwa tukisikia swala la ufanisi kwenye bandari zetu. Wafanyabiashara wamekuwa wakipitisha mizigo yao, makontena yao pale, wamekuwa wakikaa kwa muda mrefu sana kupitisha mizigo pale. Kwa baada ya changamoto za muda mrefu kuhusu bandari, kuchelewa kupitisha mizigo pale, kuchelewa kupitisha kuchelewa kutoa container pale, serikali ya Rais Samia kama ambavyo imejipambanua kwa muda mrefu iliamua sasa kutafuta wawekezaji ambao wana uwezo mkubwa kwenye eneo la bandari ili waje wawekeze kwenye bandari yetu, ili bandari yetu sasa itoke kwenye masuala mtu anapitisha container yake anakaa wiki nzima hajatoa container, ili sasa tuweze kwenye ufanisi mkubwa, watu wafanye biashara kwa kasi zaidi.
Na sawa, hayo ni maoni yake kuhusu investment ya DP World. Lakini nakumbuka kwamba mama kwenye juzi alikuwa na kikao na wafanyabiashara, alisema kwamba ili tuweze kutoboa kiuchumi zaidi, kuendelea zaidi, inabidi tukaribishe sekta binafsi kwenye uchumi. Ina mahusiano gani na uwekezaji wa DP World?
Nakushukuru. Sasa baada ya changamoto hizo zote ambazo zilitokea kwenye eneo la bandari, Mheshimiwa Rais kama ambavyo umesema, kama ambavyo amejipambanua kwamba anahitaji kuwekeza kwenye taifa letu, kufungua uchumi zaidi kwenye nchi yetu, na taifa haliwezi kuendelea, hatuwezi kuendelea kama tuko kisiwani. Lazima tuite sekta binafsi waje kuwekeza kwenye nchi yetu, na sekta binafsi ndio zinaleta maendeleo kwenye dunia nzima. Huwezi kufanya maendeleo bila kuwa na sekta binafsi. Kwa baada ya changamoto kubwa kwenye eneo la bandari, ufanisi mdogo kwenye bandari zetu, sasa serikali iliamua sasa kutafuta wawekezaji ambao wana uwezo mkubwa, ambao wanaweza kuwekeza kwenye bandari yetu ili tupate manufaa zaidi. Tumekuwa tukiambiwa kila siku kama tukiwekeza vizuri kwenye bandari yetu tunaweza tukapata uwekezaji mkubwa zaidi kuliko ambavyo tunapata sasa hivi. Lazima tuwaite sekta binafsi ili tushirikiane nao tuwekeze kwenye bandari yetu ili tupate faida kubwa. Kwa baada hiyo concern ya kutafuta wawekezaji, ndipo sasa serikali ikaamua sasa kuanza mazungumzo na kampuni kubwa ya DP World. Na hapo ndo pamekuwa na mjadala mkubwa, watu wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii, vijiweni, kwa watu wanazungumza hii kampuni ya DP World itakuwaje? Tumekuwa tukisikia maoni mbalimbali, lakini lazima wananchi waelewe kwamba DP World ni kitu gani. DP World ni moja ya makampuni makubwa duniani ambayo kwenye eneo la bandari. Hapa tunapozungumza DP World imewekeza mataifa zaidi ya 50 duniani kote. Unapozungumzia Marekani, DP World iko pale. Uingereza, DP World iko pale. Canada, DP World iko pale. China, DP World iko pale. Lakini leo Afrika mataifa zaidi ya 10 yanafanya kazi kwenye eneo la bandari na DP World. Kwa DP World ni moja ya makampuni makubwa ambayo yamewekeza kwenye nchi nyingi, nchi zaidi ya 50 zimewekezwa na DP World ili kuongeza ufanisi kwenye eneo la bandari. Sababu tumekuwa tukilalamika kila siku bandari yetu imekuwa na ufanisi mdogo, mtu anapeleka mfanyabiashara anatoa container China, anatoa container Uturuki, akifikisha kwenye bandari ya Dar es Salaam anakaa mpaka wiki moja kabla container alijatoka pale. Sasa lazima wananchi waelewe, ufanisi ukiwa mdogo kwenye bandari ina uhusiano wa moja kwa moja na bidhaa kupanda kwenye mtaani. Kwa sababu mtu akishaleta container yake bandarini ikikaa wiki moja Kila siku atatozwa ushuru wa kukalisha container yake pale. Kwa hiyo badala kama yule mtu hiyo bidhaa angeuza kwa shilingi 2000, ataiuza kwa shilingi 4000, kwa sababu kila siku anavyoweka meli pale, anavyoweka container pale, bado hiyo bidhaa inapanda. Kwa baada ya ufanisi kuwa mdogo, ndio maana tukawaleta DP World waje kufanya uwekezaji mkubwa kwenye bandari ili tuondoe hizi changamoto. Na tumekuwa tukisikia leo baada ya kampuni ya DP World ikishaanza kuwekeza kwenye nchi yetu, mapato yataongezeka maradufu. Tumekuwa tukiambiwa kila siku kama tungewekeza vizuri kwenye bandari ya Dar es Salaam tungepata mapato mengi, kwa sababu tuko kwenye eneo ambalo linaitwa strategic area, ambapo tunazungukwa na nchi zaidi ya 5 ambazo hazina bandari. Sisi ndo tuna bandari. Kongo wanategemea bandari yetu, Rwanda wanategemea bandari yetu, Uganda wanategemea bandari yetu. Maana tunavyoendelea kuiacha bandari yetu bila kuifanyia maboresho makubwa, impact yake ni kwamba wafanyabiashara ambao wataona kuna usumbufu mkubwa pale bandarini wataiacha bandari yetu kuitumia, wataanza kutumia bandari ya Kenya, wataenda kutumia bandari ya Mombasa, ama watakimbilia Msumbiji kwenye bandari ya Beira. Kwa ili tusiwapoteze wafanyabiashara kwa sababu ya usumbufu mkubwa ambao uko kwenye bandari zetu, ndio maana tukaita huu uwekezaji mkubwa kutoka DP World, bandari yetu iwe na ufanisi mkubwa. Na DP World ukishaingia tu, mapato yanayotokana na bandari yataongezeka kwa zaidi ya mara mbili. Sasa hivi hapa tunapozungumza tunapata trilioni 7 kwa mwaka kupitia mapato ya bandari. Lakini DP World ikishaingia tutapata mapato ya trilioni 26 kwa mwaka. Unazungumzia zaidi ya mara mbili ya mapato ambayo tunayapata sasa hivi yataongezeka DP World ikishaingia. Lakini DP World ikishaingia tu kwenye bandari, tutapunguza siku za meli zetu kushusha mizigo pale bandarini, ambayo imekuwa ni changamoto kubwa kwa muda mrefu. Wafanyabiashara kwa muda mrefu wamekuwa wakihangaika, mtu analeta container yake pale, anakaa mpaka wiki moja hajatoa mzigo. Sasa DP World ikishakuja, kutoka zaidi ya siku 5 kukalisha mzigo pale, unaweza ukatoa mzigo ndani ya siku moja, ukatoa mzigo wako pale. Maana hiyo implication yake, faida yake kwa wananchi wa kawaida ni kwamba bei zitashuka mno, kwa sababu mfanyabiashara hatatozwa tena ushuru wa kukaa mzigo wake muda mrefu. Maana bei zitashuka mno kwa wananchi wa kawaida. Kwa kutoka siku 5 mpaka siku moja mtu atakuwa ameshatoa container yake. Lakini tutaongeza meli nyingi ambazo zinakuja kwenye nchi yetu. Tumezungumza hapa kwamba kuna baadhi ya meli ambazo zimekuwa zikikimbia kwenye nchi yetu kwenda bandari ya Mombasa, kwenda Beira kwa sababu ya usumbufu kwenye bandari yetu. Lakini DP World ikishakuja kufanya uwekezaji mkubwa, tutaongeza meli ambazo zinaingia kwenye bandari zetu kutoka meli 1500 ambazo tunazihudumia sasa hivi kwa mwaka mpaka meli 2800, zaidi ya meli 2800 kwa mwaka, ambazo zitatupatia mapato ya forodha ya bandari zaidi ya trilioni 26. Maana nusu ya bajeti yote ya nchi yetu tutaipata kupitia bandari. Lakini tutaongeza ajira kwa kiwango kikubwa kwa sababu efficiency itakuwa kubwa. Leo tunaangalia bandari zetu zimeajiri watu kama 28,000 kwa mwaka. Watu kama 28,000 wameajiriwa kwenye bandari. Lakini DP World ikishaingia na kufanya uwekezaji wote mkubwa, tutapata ajira zaidi ya 71,000 ambazo zitapatikana kwa vijana wetu. Sasa unaweza kuona huu uwekezaji mkubwa unavyokuja kubadilisha uchumi wa nchi yetu. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumza kila siku toka ameingia madarakani mwaka 2021, amekuwa akisisitiza kwamba anataka kufungua uchumi wa nchi yetu. Anafunguaje uchumi wa nchi yetu? Hatuwezi kujifungia kama kisiwa, lazima tuite wenzetu kutoka mataifa ya nje, makampuni makubwa kama haya DP World ambayo tunazungumza inafanya kazi na nchi zaidi ya 50 ambao wana uzoefu mkubwa kwenye ile eneo, tuje tufanye nao biashara, uchumi wetu ufunguke, mapato yaongezeke nusu zaidi ya ambayo tunapata sasa hivi. Meli zinaongezeka nusu zaidi ambayo tunazipata sasa hivi. Wafanyabiashara wa Kariakoo na nchi nzima ambao wanapitisha mizigo yao pale bandarini, DP World ikishakuja sasa hivi, huo usumbufu wote ambao umekuwa ukiupata utaondoka. Moja kwa moja utaondoka. Mtu anakaa pale wiki nzima hajatoa mzigo wake. Unategemea huyu mtu bidhaa hiyo akishaipeleka mtaani lazima bei itapanda. Lakini DP World ikishakuja, Masai tulikuwa tunazungumza siku moja mtu ameshatoa mzigo wake bandarini. Kwa uwekezaji huu ni mkubwa, wananchi wamsupport Mheshimiwa Rais, wananchi waisupport serikali yao, iko makini kutafuta wawekezaji ambao wana uwezo mkubwa, wana uzoefu mkubwa ili tupate mapato zaidi.
Sasa.
Yes, ndio mtangazaji.
Na hayo yalikuwa ni maoni ya mdau Bwana Mkuu. Amezungumzia faida nyingi, kazungumzia faida lakini pia pato la taifa kuongezeka. Kama nilivyokoti Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi Makame Mbarawa alisema kwamba kwa sasa hivi almost 37% ya pato la taifa linapatikana kutoka bandari.
Kwenye bandari. Yes, ni kweli kabisa.
Hii DP World itasaidia vipi kwa uelewa wako wewe kuongezeka kwa pato la taifa?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema kwamba sisi kwanza tuko kwenye eneo ambalo ni strategic area, kwa maana tunazungukwa na mataifa mengi ambayo hayana bandari. Sisi pekee tu ndo tuna bandari. Unazungumzia mataifa ambayo nimeyataja hayana bandari, sisi pekee tu ndo tuna bandari. Sasa eneo la bandari bado hatujalitumia vizuri. Kila siku wataalamu wa uchumi wanatuambia kwamba kama tukiwekeza vizuri kwenye bandari tukapata meli nyingi zaidi, nusu ya bajeti nzima ya serikali tutaipata kupitia bandari.
Yaani nusu ya bajeti, kama tunapata bajeti ya mwaka ni trilioni 50, trilioni 25 tunazipata kwenye bandari. Leo tunapata kama asilimia 37 ya mapato yote tunapita kupitia bandari. Lakini tukiwekeza vizuri, DP World ukishakuja kufanya uwekezaji huu mkubwa, tunaambiwa nusu ya mapato yote ya nchi yetu tutayapata kwenye bandari. Tutayapataje? Ndio kama ambao nimezungumza, meli zitaongezeka. Kuna meli ambazo zilikimbia kutumia bandari yetu ya Dar es Salaam kwa sababu ya usumbufu. Mtu akipeleka mzigo wake Mombasa anatumia siku mbili ameshaondoka. Akileta Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam anakaa mpaka wiki. Kwa mantiki ya kawaida mfanyabiashara angechagua bandari ya Mombasa. Lakini DP World ikishakuja maana yake meli zitakuja nyingi zaidi. Meli kutoka meli 1500 wastani mpaka meli zaidi ya 2800 zinakuja kwenye bandari yetu. Maana yake mapato yataongezeka zaidi. Trilioni 7.7 ambayo tunaipata sasa hivi itaongezeka, itakuwa trilioni 26 ambayo tutakuwa tunaipata kwenye mapato. Kwa hiyo DP World ikishakuja tutapata mapato mengi sana ndugu mtangazaji. Kuongeza mapato, kuongeza ajira, kuongeza meli ambazo zinakuja, kupunguza muda wa meli na makontena kukaa bandarini ambayo imekuwa ni changamoto kubwa kwa wafanyabiashara. DP World ikishakuja pale atafunga mifumo ya tehama, atawekeza miundombinu ambayo ina ufanisi mkubwa. Mtu akishaleta meli yake leo anapakuliwa mzigo wake, mzigo unaondoka unaenda sokoni kwenda kuuzwa. Na uchumi ndio utazunguka hivyo. Lazima tuwaambie wananchi kwamba mfanyabiashara akishaleta mzigo pale bandarini, ukikaa siku moja, ukikaa siku ya pili, siku ya tatu, anatozwa ushuru. Ule ushuru anavotozwa atakuja kuongeza bidhaa bei. Lakini akikaa bandarini akatumia muda mfupi kutoa mzigo wake, maana tunazungumzia hata bei sasa zitashuka huko mtaani. Kwa hiyo ni kweli ulichozungumza, tunapata mapato madogo sasa hivi kwenye bandari kwa sababu hatujawekeza vizuri. Lakini kama tunawekeza na hao wenzetu wa DP World ambao ni wana uzoefu mkubwa, tutapata mapato makubwa zaidi kutoka asilimia 37 ya mapato mpaka zaidi ya asilimia 50 ya mapato yote tutakuwa tunapata kwenye bandari zetu peke yake.